Kapoteza mechi moja moja kashinda. Simba kafanyeje? Simba mechi zote kashinda. Ina maana kwamba Simba ni timu kubwa kuliko Yanga Afrika. Na inaonekana Yanga Simba kama haijengwi. Yanga ndio inajengwa. Simba haijengwi. Ndio picha inayoonekana mpaka sasa hivi. Kwenye ligi na mechi za kimataifa. Kwenye ligi Simba anafanya vizuri, mechi za kimataifa anafanya vizuri. Ila washabiki ndio wanaondoka hawana raha. Sasa uwe na raha, usiwe na raha, ndio Simba ameshinda. Na Simba akishinda ndio inaondoka hivyo.
Muone kwamba itafikia hatua sasa itafika kikomo, kuna siku huenda mkapoteza matokeo.
Kikomo tungeona kwenye mechi za kimataifa ambazo ni tough zaidi, ambazo Simba anacheza nje, anacheza away. Lakini tunamuona kule anacheza vizuri zaidi. Akija Dar es Salaam anadhibitisha ukubwa wake, anapata pointi 3. Maana yake sasa tutasema nini sasa? Mwalimu utamlaumu kwa lipi? Wachezaji utalaumu kwa lipi? Maana mwalimu anapata matokeo, na mwalimu wa Simba amekuja kusajiliwa, ameletwa Simba ili Simba ipate matokeo, na matokeo yanapatikana. Sasa utadauti nini? Kwa hiyo leo hata mtu akisema uanzishe uweze kusema oh, Simba ni mbovu, uwe na sababu za msingi. Ubovu wake uko wapi? Matokeo anapata, anapata. Wewe unataka nini?
Na wengi wameenda mbali.